Karibu tena mtazamaji kwenye SOS TV na usisahau kusubscribe.
Wa maisha ya kule na ya huku, nikaona maisha ya huku sitaweza kustahamili vizuri kama yale ya kule. Kama vile wewe ukija kuniambia kule kwetu unaweza kupata shamba 15,000 na ukajiendeleza, mimi nitafikiria mahesabu ya Malindi, siwezi kuishi na hizo 15,000. Sasa nitashika huyu, hata kama nitapata mwenzangu tushirikiane ili nipate sehemu ndogo pale pale kwao, ili nianze maisha pale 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 kwao. Kwa zile 15,000 nizianzie maisha pale, kwa maana Malindi sitaweza. Hiyo ndio ilikuwa msafara mpaka ukanifanya nikafika pale. Yeye kufunga ilikuwa rahisi tu, kwa maana hakuna mtu alighaziwa. Aliambiwa yule anajisikia kufunga afunge, kwa sababu hali ya dunia inapofika kama pale ilipofikia sasa, ni Yesu mwenyewe, ufunge upate mwelekeo wapi. Sasa lile jambo wengi hawakulipokea vizuri, naona sasa wengi hawakulipokea vizuri, na kuna wale wengine nao kuna itikadi tofauti tofauti ya mwanadamu. Vile wewe ukipokea makosa mwingine anapokea vingine. Sasa wengine wakasema itabidi tusimame na msimamo, kwa maana hujui la kesho liko wapi. Lazima tumuombe Yesu atuonyeshe njia, kama ni hii kweli alitufungulia ni hii, basi tutakuwa tunangoja nini? Naona sasa wale wengine wanasema hilo jambo hilo sasa litaanza kuanza kuacha tu hivyo hivyo. Sasa si wote wenye msimamo moja,